Wadada wengi mnalalamika kwamba mwanaume yenyewe kimoja chali, huwezi kazi. Ya, kweli hawezi kazi, ila kaa ukijua kiumbe chochote wakati kitapokuwa na njaa kitakula kitu chochote, haijalishi kiweje, yani atakula hata mavi, mradi yeye tumbo lake lishibe ili maisha yaende. Sasa kama mkijua sisi wanaume tunapokuwa tuna hamu na lile tendo, hatuangalii udhaifu wako wewe, hatuangalii labda mchafu au nini, hatuangalii. Lakini kama mkijua vitu ambavyo pia vinatufanya sisi tukose hamu pia ni usafi. Usafi. Wanawake wengi sasa hivi sio wasafi, alafu pia hawajiengezi. Hawajiengezi kivipi? Hawajiengezi hivi. Mwanaume anapofikia mshindo, mwanamke huwa anafanya mambo yake wala hashughulikii. Sasa ile ni mbaya kwa sababu mwanamke ndo anatakiwa raundi ya pili yeye amhamasishe mwanaume. Sasa mara ya kwanza kama tunavyojua mwanaume ndo anatakiwa yeye awe ndo mhamasishaji mkubwa kwa mwanamke. Yaani amlainishe kivyo, na amlainishe, mtoto aregee, mambo yaende. Lakini sasa unakuta wanawake sasa na mapuuza, wanataka kila kitu wafanyiwe na wanaume. Sasa hii hapo ndo mbaya.